Walionifahamu mwanzo walinishangaa kuona namtumikia huyu Yesu. Maisha yangu ya kale, tabia zangu za kale zilikuwa za kuogofya, za kushangaza sana. Amenitoa mbali huyu Yesu, amenitakasa kwa damu yake, amenitengeneza, amenifanya upya, niko huru. Tabia zangu za kale, maisha yangu ya kale, mimi si mtumwa wa dhambi tena, niko huru, nimekombolewa, nimekombolewa, nimefutiwa hatia zangu, hati za mashitaka Yesu kazifuta kwa damu yake, kwa damu yake, maagano yote kafuta kwa damu yake. Nimekombolewa, nimekombolewa kwa damu ya Yesu. Mimi niliyeteseka sana na magonjwa mbalimbali, dhiki, tabu, huzuni, kukataliwa, mimi niliyeachwa, mimi nisiyefaa, nimekombolewa kwa damu ya Yesu. Magonjwa yaliniandama, dhiki haikuniacha, ndugu walinitenga, marafiki nao walinikimbia. Ashukuriwe Yesu, ishukuriwe damu yake, imenitakasa, imenibadilisha. Leo natamani kaupya, nimekombolewa. Magonjwa si sehemu yangu, nimekombolewa. Kilio silii tena, nimekombolewa. Tabu si sehemu yangu, nina Baba, nina Baba, na damu yake Yesu nime. Magonjwa si sehemu yangu, umasikini si sehemu yangu, nimekombolewa. Oh, leo namiliki biashara, leo namiliki viwanja, majumba, magari, nimekombolewa. Ehe, na leo nina watoto. Familia ile ina ushuhuda kwa habari ya damu ya Yesu, imewakomboa, imewafungua, leo hii wako huru. Naye mama yule ana ushuhuda kwa habari ya damu ya Yesu, imemkomboa, imemfungua, ana mapacha ananyonyesha. Kina dada wale wana ushuhuda kwa habari ya damu ya Yesu ilivyowatakasa wakaacha vyote, leo wanamtumikia yeye. Kaka yule naye ana ushuhuda kwa habari ya damu ya Yesu, imemtakasa, ameacha dhambi, leo anamtumikia yeye. Tumekombolewa, tumekombolewa, tumekombolewa kwa damu ya Yesu, wala hatujakombolewa na vitu viharibikavyo, wala kwa fedha wala dhahabu. Tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Kina baba waimbe wamekombolewa, kina mama waimbe wamekombolewa, watu wote tuimbe tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Tumekombolewa.